Sawa. Ukiwa kwenye burudani pia, labda nikuulize hiki kitu. Unahisi msanii kuishi maisha ambayo is too high for him or her? Kwa mfano mtoto wa kike unakuta sasa hivi kuna videos na trend sana, unakuta mwanamke ana proud kwamba msanii anakuambia mimi nakaa nyumba milioni 12.
Hakuna.
Umeona? Lakini ukimwangalia pia mziki anaofanya hauendani na hicho anachokielezea.
Hauendani na hiyo.
Hii unaona kama ni wanajishushia wenyewe hadhi ama wanafanya jamii waamini kwamba wana hela, kumbe mashabiki.
Hiyo mashabiki ndo wanataka hivyo. Mashabiki wanapenda kutuona watu ambao tuko kwenye industry ni wajinga. Nimenunua kiatu labda 80,000, nikisema nimenunua kiatu 300,000, utaamini. Si Director Brown kaongea? Kumbe sio kweli.
Okay.
Sisi tunaishi maisha ya kawaida, ila mashabiki ndo wanapenda tuonekane hivyo au wasanii waonekane hivyo. Kwa ndo maana na wenyewe wanapita kwenye njia hizo.
Harmonize nimeona amepost jana kwamba ni kama ametoa usia kwamba wasanii ama watu ambao mpo kwenye burudani, by the way, starehe, msiendekeze sana starehe, kwa sababu alikuwa amepost hapo kwenye nani ya miwa kama shamba la miwa amewekeza kule, kwamba wasanii wengi bana, starehe pia sio kitu, watu wawekeze.
Shamba la miwa. Pale.
Hii pia kwa upande wa wenzetu Marekani tumeona Legendaries wamefanya hiyo vitu. Mtu kama Rick Ross sasa hivi ni kama tunasema ana shamba la magari, ameamua kuinvest kwenye ndinga, so watu wakitaka music video wanaenda kukodi magari ya zamani kitambo, lakini anamiliki.
Ndo kodi magari kwake.
Lakini sio yeye tu, kuna wasanii wana maduka ya manguo, maduka ya chains. Kwa Bongo tukisema labda Diamond ambaye ameinvest kwenye industry ya media na mambo ya bet nini, mwingine Jux labda. Wasanii gani wengine, yani wasanii unawapa ushauri gani kwenye hilo? Kwa sababu wengi tunaona kama wakipata mtonyo wanataka kwanza kuonekana wao kwamba okay, aonekane jana alionekana Mlimani City akiwa na nini, jana alionekana yuko wapi, kesho atasema nimenunua gari, kesho.
Waonekane wao. Siwezi kusema eti ni washauri wafungue biashara kwa sababu Harmonize yuko sahihi kwa upande wake.
Alichokiongea Harmonize yuko sahihi.
Ila siwezi kusema sio kila mtu ni mfanyabiashara. Sio kila mtu ni mfanyabiashara. Siwezi kusema wote wafungue biashara kwa sababu wana mashabiki. Mashabiki wanashabikia muziki wako. Unaweza kufungua biashara alafu wasikusupport.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha akili ya mtu mwenyewe.
Alikiongea Lady Jaydee. Ashakiongea akasema ni yani Lady Jaydee wala alieleza kupitia Instagram yake akasema ni siamini kama kinachoendelea ni hiki.
Ndio hivyo, unaweza kufungua biashara alafu mashabiki wasije dukani kwako kabisa.
Watu wa karibu ambao
Ila ni vizuri pia kuwekeza. Sasa inategemea. Huwezi jua mtu, watu si wana siri zao, huwezi jua kaekeza wapi. Unaweza kumuona kila siku anakula bata, kajiuza hizi hela za bata anapata wapi? Kumbe ana michongo yake asili anapiga anaingiza hela.
Kama dada Irene Uwoya.
Hivyo. Hivyo watu kama hao.
Kwa hiyo tukirudi hapa ni kwamba kumbe wasanii wetu wa Bongo kiki ndo zinahitajika zaidi ili mziki wao ama maisha yao yaonekane au yaendelee, kwa sababu
Kiki inawasaidia kwa push.